Ebana, asante sana kwa kuendelea kuiamini Meru24 Channel, sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatori Nko. Watu 17 wamefariki dunia na majeruhi 12 katika ajali ya gari iliyohusisha Fuso na gari ya abiria ambayo ilikuwa imebeba maiti iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kwenda mkoa wa Kilimanjaro kwa mazishi. Ajali hiyo imetokea mapema leo alfajiri tarehe 4 ya mwezi wa pili 2023 majira ya saa 10:30 katika eneo la Magila Gereza, kata ya Magila Gereza, tarafa ya Mombo, wilaya ya Korogwe, barabara kuu ya Segera. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba amesema kuwa magari yaliyohusika na ajali hiyo ni aina ya Mitsubishi Fuso yenye namba za usajili T673 CUC ikiendeshwa na dereva ambaye jina lake halijafahamika, ambapo imegongana na gari namba T863 DXN aina ya Toyota Coaster iliyokuwa imebeba mwili wa marehemu na abiria 26 ikitokea Dar es Salaam kuelekea Moshi Kilimanjaro kwa mazishi. Nikimnukuu, chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi baada ya dereva wa Fuso kutaka kulipita gari la mbele yake bila kuchukua tahadhari na hivyo kusababisha ajali hiyo, amesema RC Mgumba. Aidha, mkuu wa mkoa amesema miili ya marehemu imefikishwa katika hospitali ya wilaya Korogwe na majeruhi 10 wamehamishiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, na majeruhi wawili wamebaki hospitali ya Korogwe kwa matibabu.
Kwa jina naitwa Guinness Mrema. Aliyefariki ni babangu mdogo. Alikuwa anaishi Mbezi kwa Msuguri, akawa anaanza kuumwa, wakampeleka hospitali ambayo iko pale ya private inaitwa Bosch, Mbezi kwa Msuguri pale. Kwa hiyo tumeenda jana kama nanile jana, tukaanza mida ya saa 4 tukaenda kumchukua hospitalini pale, tukafanya ibada, tukaingia kwenye gari, ndio tukawa tunakuja sasa nyumbani ambapo ni Mkuu Rombo, ambao kijiji kinaitwa Mokala, ndipo alipozaliwa mzee wetu ambao ndio tunakuja kumzika. Kwa hiyo wakati tunakuja tumefika Korogwe pale, ile gari ambayo sasa ndio ilikuwa na wanafamilia ikapata ajali, imegongana uso kwa uso na Fuso. Ndio. Kwa hiyo pale wakawa wamefariki ndugu zetu 14 na wale wa Fuso walikuwa watatu, kwa pamoja na mzee wetu sasa wale wakawa tayari ni 17. Ndio.
Kwa hiyo hao waliofariki hakuna wale ambao ni wa baba mmoja mama mmoja, yani kati yao?
Sawa. Watoto wa marehemu ambao wamefariki, kwanza huyu mwanae mkubwa ambaye ndo alikuwa anaitwa Nesto na mdogo wake hakika ambaye anamfuata anaitwa Agustina, wote wawili wamefariki. Na pia kwa upande sasa wa babangu ambao sisi ni baba, yani tunamuita yule baba mdogo, wamefariki wawili na dadangu alikuwa naye na mwanae kafariki pale pale. Na hao wengine waliofariki ni wengine, kuna watoto wa baba mkubwa, yani ni majirani ambao wamezunguka pale pale. Ndio.
Kufuatia ajali hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Twitter maneno yaliyosomeka kama ifuatavyo: nimesikitishwa na vifo vya watu 17 vilivyosababishwa na ajali iliyotokea jana saa 10:30 usiku eneo la Magila Gereza, wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga. Nawapa pole wafiwa na wote walioguswa na vifo hivi, na waombea ndugu zetu hawa wapumzike mahala pema peponi, majeruhi pia nao waweze kupona haraka.